Barabara kabisa msikilizaji, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Beni. Nikukaribisha kuifuata matangazo haya. Kwanza ni muhtasari wa habari. Jumanne hii tarehe 15 Oktoba 2024 ni miaka 10 sasa tangu mauaji ya kwanza ya raia iliyotekelezwa na wanamgambo wa ADF ilifanyika katika eneo la Beni jimboni Kivu Kaskazini. Na wakati huo huo, watu ambao walinusurika kutokana na mauaji haya wametoa mwito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuzidisha juhudi za kuhakikisha kwamba usalama unarejea. Muungano wa mashirika ya kiraia pamoja na vikundi vya vuguvugu katika mji wa Butembo viliandaa maandamano ya amani siku ya Jumanne tarehe 15 Oktoba katika mji wa Butembo, huku wakiweza kupatia kipaumbele jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kudhibiti maeneo ambayo tayari yamedhibitiwa na M23 AFC. Na msikilizaji, hizo tu ni baadhi ya vichwa vya habari pamoja na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika matangazo haya. Ambatana nasi hadi tamati. Ifuatayo ndio habari kamili. Msomaji wako leo ni mimi Ahadi Wavisika, fundi wa mitambo ni Espoir Ajoe. Haya na mengine, endelea kujumuika nasi na kujiunga nasi katika ununuzi wa habari kamili. Karibu. Huu jambo tena msikilizaji, matumaini yangu ubuheri wa afya. Beni, Jumanne tarehe 15 Oktoba 2024 ni miaka 10 sasa ambayo imepita tangu mauaji ya kwanza iliyotekelezwa dhidi ya raia na Allied Democratic Forces ADF, jeshi la kijihadi, ilitekelezwa katika eneo la Beni jimboni Kivu Kaskazini. Aidha, mauaji haya ya wahanga wa kwanza ambao waliuliwa katika mwezi wa Oktoba tarehe ya mwaka wa 2014 katika kijiji cha Kokola ambako kiko katika tarafa la Beni Mbau katika wilaya ya Beni. Mji wa Beni ambao sasa kulikuwa na misa ya kiukumene iliyoweza kufanyika kunako kiwanja cha mpira katika kata ya Ngadi, ni ambako wahanga wa kwanza wa mauaji hayo ambao waliweza kuuliwa katika mauaji hao ya tarehe 15 Oktoba mwaka 2014 uliweza kujiri. Na sasa hatua hili na hafla kamili ilikuwa ni fursa pekee ya kuweza kutoa mwito kwa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye nyadhifa mbalimbali kuweza kuchukua hatua mikononi na kuzidisha hatua ambazo zinahakikishwa kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapata usalama na haswa mashariki mwa nchi hiyo ambayo inaendelea kukumbana na ukosefu mkubwa wa usalama. Mwanaharakati wa siasa Pepe Kavota ambaye ni mkuu wa mashirika ya raia alitoa mwito kwa hatua hii na kutaka kwamba viongozi wa Kongo waingilie kati hatua hii. Wakati huo huo, baadhi ya wale ambao walinusurika kutokana na mauaji hayo ya ADF katika mji wa Beni wametoa mwito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuchukua majeraha yao na kuhakikisha kwamba wananusurika na wanapata msaada wa bayana kuhusiana na hatua hizi na kutaka kwamba kuwepo na hatua mseto za kuhakikisha kwamba usalama unarejea. Hawa ni mmoja baada mwingine wanazungumza walionusurika kutokana na mauaji yaliyotekelezwa na watu hao.
Kwa ile wakati na nikiangalia hapa saa ililumana sana, njo nikakimbia nikaenda Beni. Na batu balikufa, balianzaka kuwa hapa musuda moya na bibi yake na mwanamke ya Sudan na mtoto yake, njo baliwauaka hapa hapa kwa barabara tu, njo kisa pale bakateremuka bakaenda kuta bakiana biko nakula nenda basinjia.
Nashukuru kwanza government kwa kuweza kukumbuka kwa kuwa sisi tutakuwa na sherekea hii siku, na naomba hii siku ikuwe journée nationale. Kisha naomba government iwe nafikiria wenye tuliumiaka ndani ya hii mauaji. Ya pili, tunaomba gouvernement ikomeshe hii mauaji. Sisi wagonjwa tungali, government tuweze kutufikiriako kutupeleka kudawa mapema na sisi na tuja kufa. Na mpaka leo niko mulemavu na ningali nahitaji dawa. Ndio naomba government ikwita sikie mwito wangu, basi itufikirieko sisi wagonjwa. Goma kuhila Afrika wakaniambia naomba nipate 3000 dolari ili waweze kunitunja. Government iweze kunisaidia.
Toka natoka mkiwanja, natoka mwafrika, natoka nakula upande ya 19h30, natoka nakula zinaendelea nyosa zinaendelea, tukakimbia mnyumba sie wote. Mimi nikapitia kuchumba, niko na wageni pale kusalo, wanapika mlango masasi, wakaingia mnyumba wakaua watu sita, njo walikufaka.
Weka bwanangu mukula vandu wangu bofe yangu demai yangu bibi yake mukula vandu wangu na mtoto wangu.
Na ulikuwa kama nyumba?
Niweka mnyumba Mungu aliniponeshaka tu baba tu sisi tumekufa sebote pale kusalo njo bakuingia kuchumba.
Namna kuhusiana na habari hizi, aidha mwanabunge wa zamani wa umma Jado Kasereka Mangwengo anasema kwamba anasikitika kwamba mauaji bado ambayo yanatekelezwa na Allied Democratic Forces ADF inafua kasi. Aidha ametoa mwito na kusema kwamba ana uthibitisho bayana kwamba operesheni ya pamoja ya muungano wa majeshi ya FARDC na UPDF, kwamba yeye akiwa ni mmojawapo ya watu ambao waliweza kufanya kwamba hatua hii iwepo, itaweza kuhakikisha kwamba usalama unarejea na kuboresha mkakati na miundombinu ya raia. Butembo. Muungano wa mashirika ya kiraia pamoja na vikundi vya vuguvugu katika mji wa Butembo viliweza kuandaa maandamano ya amani siku ya Jumanne tarehe 15 Oktoba mwaka 2024. Maandamano haya ya amani yalikuwa katika hatua ya kuweza kuwaunga mkono jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waweze kudhibiti maeneo kadhaa ambayo sasa yanadhibitiwa na wanamgambo wa M23 AFC, na kusema kwamba kuwepo na hatua mseto ya kuwatupilia mbali wanamgambo wa ADF. Nzangose Muviswa ni mwanaripoti wetu ambaye aliweza kuonesha habari hizi na kusema kwamba maandamano haya yaliweza kusababisha kwamba shughuli za kiuchumi pamoja na za kijamii ziliweza kuzorota siku ya Jumanne, na hatua hii ambayo iliweza kusababisha hatua hii ni kuwa kwamba wametaka kwamba kuwepo na muungano kamili ili jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waweze kufua dafu na kuhakikisha kwamba wamepata kudhibiti maeneo hayo yote ambayo tayari yamedhibitiwa na wanamgambo. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni, kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yanasikika popote duniani huku kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd. Matangazo haya pia yanasikika mbashara kupitia channel yetu ya YouTube pamoja na kurasa mbalimbali kwenye mitandao za kijamii sambamba na Facebook, Instagram, mtandao wa X na wa TikTok. Msikilizaji, wewe uandike Oasis Congo FM TV na matangazo hayo utapata mbashara huko, nami Ahadi wa Visika. DRC siku ya Jumatano hii tarehe 16 Oktoba 2024 ni siku ambayo imeweza kuzungumziwa kwamba itakuwa ni siku pasina shughuli eneo kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakizungumzia kuhusiana na mshahara ya walimu ambao pamoja na wahudumu wa umma. Katika matamshi yaliyoweza kufanyika mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwa sasa muungano ambao unapingana na udemokrasia pamoja na mabadiliko kamili MDVC iliweza kuweza kuyaweka bayana na kusema kwamba mshahara ya wale ambao ni wafanyakazi wa umma bado inatiliwa shaka, na hasa walimu na waganga na watu wengine kadhaa ambao wanatumika katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwamba lazima yachukuliwe na kutiliwa maanani. Ndivyo alivyozungumza Bwana Auguste Bisimwa ambaye ni mkuu wa muungano huu, na alipokuwa akihojiwa na wenzetu wa Top Congo FM mjini Kinshasa, na kutaka kwamba serikali ya Kongo ingilie kati na kuboresha miundombinu na mkakati na haswa hatua ya mshahara ya wahudumu wa umma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mombasa. Miili miwili ya raia iliweza kugunduliwa tayari wamefariki, iliweza kugunduliwa siku ya Jumanne. Ilikuwa ni katika eneo la Makumbukumbu, kijiji ambako kiko katika tarafa la Babila Babombi wilayani Mambasa jimboni Ituri. Habari hii iliweza kutolewa naye Grace Kakine ambaye ni katibu wa CRDH, hatua ambayo inatetea haki za binadamu na kusema kwamba raia hawa waliuliwa na wapiganaji wa ADF ambao wanaendeleza mauaji ya kiolela eneo hilo. Huku akizungumzia hatua hii, aidha ametoa na kusema kwamba miili ingine 25 ya raia waliouliwa katika kipindi cha muda wa wiki iliyopita ni wanamgambo hao waliotekelezwa mauaji hayo ya kiolela, na kutaka kwamba muungano ya majeshi ya FARDC na UPDF ingilie kati na kuhakikisha kwamba wanadhibiti maeneo haya. Beni. Ukosefu wa usafi ni chanzo ya harufu mbaya kutoka kwa mwili na inaambatana na jasho ambayo mtu huwa anatokeza na kufanya kuwe na bacterians ambazo inasababisha hatua hizi na kufanya kwamba ngozi ya mtu yawe mbaya zaidi. Ndivyo walivyofahamisha Frank Kasisa ambaye ni mwanaharakati wa uguzi kunako zahanati ya CMC katika mji wa Beni, na alivyokuwa akizungumza wakati wa mahojiano na Radio Oasis Congo siku ya Jumanne tarehe 15 Oktoba 2024, na kusema kwamba hatua hii ya harufu mbaya inasababisha kwamba kinywa inuke, mwili unuke na kumfanya mtu awe kabisa katika mazingira mabaya, huku ikivunja hata heshima. Hivi ametoa mwito kwa raia kuwa makini na kuweza kuchukua eneo swala la usafi makini na kulifanyia kazi ili wawe na harufu nzuri. Beni. Mtazamo mseto sasa inaendelea kusajiliwa na kurekodiwa tangu kuwepo katika maeneo ya ambayo yanazungumziwa kuhusiana na kukarabati sheria la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo liliweza kuzungumziwa na sheria ambalo lilipo tangu mwaka wa 2006. Fabrice Sambili, mojawapo wakaaji wa mji wa Beni, alipohojiwa kuhusiana na hili, anasema kwamba kwake yeye, anasema hili si swala la kutilia maanani na si swala ambalo ni la muhimu kwa wakaaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kukarabati na kukosoa katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha amesema kwamba kuingilia kati na kuisha kwamba wanakosoa mustakabali wa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio swala njima la kupea kipaumbele. Aidha ametoa mwito na kusema kwamba anadhani wanasiasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watachukulia maanani hatua hili na kufanya lililo bora dhidi ya raia. Na msikilizaji, hadi hapo ndiko sina la ziada na lazimika kabisa kutamatisha matangazo haya. Ni kushukuru tu wewe uliyejiunga nami toka mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote walioshiriki ili kufanikisha matangazo haya, jina langu mimi ni Ahadi Wavisika, fundi mitambo alikuwa ni Espoir Ajoya. Hadi wakati mwingine na mara nyingine, kwaherini.
Mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kuweza kusikiliza habari zetu. Unaweza kuzisikiliza mara tena kwa kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd.